Na katika Amka na BBC asubuhi ya leo, Umoja wa Mataifa waeleza wasiwasi wake kuhusu uwezekano wa uhalifu wa kivita nchini Ethiopia na kutaka kuwekwa kwa uhuru wa watu kutoka na kuingia jimboni Tigray.
We are calling on all parties to the conflict, not only the federal government, but also the regional authorities in Tigray to allow safe and free movement of people and to support people who need assistance there.
Serikali ya DRC yakiri kwamba mwanasiasa mkongwe anayetumikia kifungo cha miaka 20 jela Vital Kamerhe ni mgonjwa na huenda akahitaji matibabu nje ya nchi hiyo.
Alikwenda peke yake kumtembelea katika hospitali na akamkuta muhali mbovu sana. Vile wameona peke yao kama hali yake ni mbaya sana, wafanye haraka haraka apate matunzo mazuri.
Na leo ni siku ya Umoja wa Mataifa kupinga unyanyasaji wa wanawake duniani. Takwimu zaonyesha manyanyaso yanaongezeka katika baadhi ya nchi, hasa wakati wa janga la korona. Katika gumzo tunauliza, nini kifanyike kupunguza manyanyaso hayo? Kwanza ni muktasari wa habari za dunia na msomaji ni Hamida Abubakari.
Asante sana Regina. Rais mteule wa Marekani Joe Biden amesema timu yake inaendelea kupewa ushirikiano mzuri kutoka kwa utawala wa Trump kufuatia hatua iliyocheleweshwa ya kutambua ushindi wake katika uchaguzi wa Novemba 3. Katika mahojiano na shirika la habari la NBC, Biden amesema swala la usalama wa kitaifa na janga la korona yamekuwa mambo muhimu na wala sio kufanyia utani, na hatua ya kukabidhi madaraka bado haijachelewa kama alivyodhania mwanzoni. Hata hivyo, rais huyo mteule ameongezea kuwa hapaja kuwepo na mawasiliano yoyote kutoka kwa Rais Trump ambaye bado amekataa kukubali kushindwa.
Immediately we've gotten outreach
Mara moja tumepata mawasiliano kutoka kila sehemu, na kwa sasa wanapanga namna tutakavyokutana na kundi zima la COVID katika ikulu ya White House, tujue jinsi tutakavyosambaza chanjo. Kwa hivyo nadhani hatutakuwa tumechelewa sana kama tulivyokuwa tukifikiria awali.
curve as we thought we might be in the past.
Taifa la Azerbaijan limesema jeshi lake limeingia wiki yake ya pili samani. Taifa la Azerbaijan limesema jeshi lake limeingia wilaya ya pili kati ya tatu zinazotarajiwa kurudishwa na Waarmenia chini ya makubaliano yaliyomaliza vita dhidi ya eneo linalozozaniwa la Nagorno-Karabakh. Ukabidhi wa eneo la Kalbajar ulicheleweshwa kwa siku 10 ili kuwapa Waarmenia muda zaidi wa kuondoka. Maelfu wameondoka wakichukua mali zao zote wanazoweza kubeba. Wengine walichoma moto nyumba zao kabla ya kuondoka, wakiona ni bora kuliko kuziacha kuchukuliwa na Waazerbaijan. Takriban wiki 3 bila ya maambukizi mapya ya COVID-19 kumesababisha serikali ya jimbo la New South Wales lililo na watu wengi zaidi nchini Australia kuondoa masharti iliyoweka kudhibiti virusi vya korona. Abdalla Saif na taarifa kamili.
Kuanzia mwanzoni mwa mwezi Disemba, baa, migahawa na mahoteli yataruhusiwa kuongeza idadi ya watu waliokuwa wakiwahudumia. Mkusanyiko wa hadi watu 50 pia utaruhusiwa, huku makampuni yaliyokuwa yakiruhusu wafanyakazi wake kufanya kazi nyumbani yakiagizwa kuwaruhusu kurudi ofisini kuanzia katikati ya mwezi ujao. Habari hii ni njema kwa wafanyabiashara, hasa wakati huu wa msimu wa sherehe za Krismasi na mwaka mpya.
Hatimaye ni kwamba jamaa za wahamiaji 29 wa Venezuela waliorejeshwa kwao kutoka Trinidad na Tobago wamethibitishwa kufanikiwa kufika taifa hilo la Caribbean baada ya kuwa baharini kwa masaa kadhaa. Serikali ya Trinidad iliregesha kundi hilo wakiwemo watoto 16, lakini jaji baadaye aliamuru warudi katika kisiwa hicho. Hii ni BBC.
Muktasari wa habari za dunia umesomwa na Hamida Abubakari. Unasikiliza Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikutangazia kupitia Radio Paida Uganda, CGFM nchini Tanzania, Radio Sahara huko Kenya na internet katika bbcswahili.com. Matangazo haya pia yanakujia moja kwa moja kupitia ukurasa wetu wa Facebook, andika BBC Swahili. Mimi ni Regina Mziwanda. Kwa kuanza taarifa tulizokuandalia, Umoja wa Mataifa umeelezea wasiwasi wake kuhusu uwezekano wa uhalifu wa kivita kabla ya tishio la jeshi la Ethiopia kuanza shambulio katika mji mkuu wa mkoa wa kaskazini wa Tigray. Mapigano kati ya serikali kuu ya Ethiopia na vikosi huko Tigray yamekuwa yakiendelea kwa karibu wiki ya tatu sasa. Mamia wameripotiwa kuuawa na makumi ya maelfu wamekimbia na kuhama nchi jirani na kuhamia nchi jirani. Taarifa zaidi na Esther Luambano.
Vikundi vya misaada vinahofia Mji mkuu wa Tigray, Mekelle, ambao ni makao ya watu wapatao 500,000. Msemaji wa shirika la Umoja wa Mataifa la masuala ya kibinadamu, Saviano Abreu, amesema wamezuiwa kutuma wafanyakazi au vifaa. Katika mahojiano na BBC, alitaka pande zote mbili ziruhusu vifaa vya msaada kwa raia ambao walitaka kuruhusiwa kukimbia.
We are calling on all
Tunatoa wito kwa pande zote kwenye mzozo, sio tu serikali ya shirikisho, lakini pia mamlaka ya mkoa huko Tigray kuruhusu harakati salama na huru ya watu. Kwa hivyo watu ambao wanatafuta usalama wanaweza kuondoka na wanaweza kuzunguka, na pia ni jambo la msingi, ni dharura kuruhusu kupita bure kwa watu wa misaada kufika eneo hilo na kutathmini hali hiyo na kusaidia watu ambao wanahitaji msaada huko.
people who need assistance there.
Wakati huo huo, baadhi ya raia wa mkoa wa Tigray nchini Ethiopia wameelezea BBC jinsi walivyonyanyaswa, kuwekwa kizuizini au kubaguliwa tangu mapigano yalipoanza katika eneo lao tarehe 4 Novemba. Waziri Mkuu Abiy Ahmed amesisitiza kuwa mzozo katika eneo la kaskazini mwa Tigray ni dhidi ya kikundi cha uhalifu ndani ya chama kikuu huko Tigray People's Liberation Front, lakini ripoti kutoka mahali pengine nchini zinaonyesha kuwa kuna mwelekeo wa kikabila katika mgogoro huo. Serikali imekanusha taarifa za uwepo wa manyanyaso ya watu wa Tigray waliopo maeneo mengine ya nchi na kusema hatua yoyote inayofanywa dhidi ya watu hao ni kwa sababu za usalama.
Ni taarifa yake Esther Luambano. Waziri wa sheria nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ameonya kuhusu hali ya afya ya mwanasiasa wa upande wa upinzani Vital Kamerhe ambaye alihukumiwa kifungo cha miaka 20 jela tangu mwezi wa Juni mwaka huu baada ya kupatikana hatia ya kupora zaidi ya dola za Kimarekani milioni 50 ambazo Rais Felix Tshisekedi alitoa kwa ajili ya mpango wake wa siku 100 madarakani. Kutoka Kinshasa, mwandishi wetu Mbele Chemsoshi na taarifa zaidi.
Ni miezi 3 sasa tangu Vital Kamerhe ameendelea kulazwa katika hospitali moja hapa Kinshasa. Chama chake kilionya viongozi wa serikali ili Vital Kamerhe hamishe ugenini au badilishe hospitali, lakini waziri wa sheria hakukuwa anakubali. Ni jana sasa ndio waziri mwenyewe wa sheria alienda kujionea mwenyewe hali ya afya msimamizi huyo wa wafanyakazi wa Rais Tshisekedi ambaye alihukumiwa kifungo cha miaka 20 jelani. Kwa mujibu wa waziri wa sheria Bernard Takaishe, hali ya afya mwanasiasa huyu maarufu nchini DRC iko katika hatari.
Nilienda kumwangalia Bwana Vital Kamerhe, kweli hali yake ya kiafya ni mbaya sana, anapaswa apewe matibabu mazuri. Ikiwa ataomba asafirishe nje ya nchi, tutajadiliana na idara za huduma ili tupange pamoja, lakini kwa sasa tunafuatilia kwanza apewe matibabu hapa nchini, na tukiona kama hakuna mabadiliko tutampeleka nje ya nchi.
Kwa mujibu wa Aime Boji, katibu mkuu wa chama cha Vital Kamerhe UNC, kuona waziri wa sheria kutembelea mfungwa huyu inawapa moyo na kuona kama Vital Kamerhe anaweza kuhamisha ugenini ikiwa inawezekana.
Alikwenda peke yake kumtembelea katika hospitali na akamkuta muhali mbovu sana. Vile wameona peke yao kama hali yake ni mbaya sana, wafanye haraka haraka apate matunzo mazuri.
Kama raia wengi hapa mchini, Chris Lida anahofu kuona kuhamishwa kwa Vital Kamerhe katika hospitali ingine au kusafirishwa ugenini inaweza kuwa kama njama ya kisiasa ili kumtorokesha mwanasiasa huyu wa karibu na Rais Felix Tshisekedi.
Ndiyo tunajua kama Vital Kamerhe iko mgonjwa na gisi hatupendi baifanye gisi wanafanyaka musiasa ya Kongo, hatupendi batukimbizie mutu mwenye aliiba franka pesa za inchi bamtosha inje ya inchi ya kusema kama anaenda kutunziwa, labda ni kumkimbiza lote kusudi akimbie. Kama anagonjwa gisi mutu ni mutu, haiko nyama, anagonjwa anapata matunzo gisi inastahili.
Vital Kamerhe alihukumiwa tangu mwezi wa Juni kifungo cha miaka 20 jelani kwa tuhuma ya kuchukua zaidi ya dola za Marekani milioni 50, pesa ambazo zilitolewa na serikali ili kutekeleza miradi kadhaa.
Ni Mbelechi Msoshi. Wakazi wa Kunduchi Mtongani mjini Dar es Salaam wameshauriwa kuhama maeneo yao baada ya kutokea kwa hali ya kijiolojia inayofahamika kwa lugha ya kitaalamu kama liquefaction. Mtaalamu wa jiolojia nchini Tanzania Gabriel Mbogoni, ambaye hali hii hutokana na mabadiliko ya jiolojia ambayo mara nyingi hutokea sehemu ambazo kuna mchanga au udongo ambao haujajishikilia vyema na hivyo kunakuwa na sehemu za wazi katika udongo. Taarifa zaidi na Phyllis Mwatee.
Ni mabadiliko ya kijiolojia, sio process ya muda mfupi sana. Eneo husika lazima liwe na udongo ambao haujashikamana, maana ya kuwe na loose sediments ambazo hazijawa compacted, na kwamba kati ya hizo chembe za udongo kunakuwa na nafasi ya wazi ambayo tunaita pore space. Hali hiyo inasababisha Lile tabaka la udongo kuvurugika, yaani chembe za udongo zinachanganyika na maji na kutengeneza tope ambalo sasa ndilo linabubujika kuja kwenye uso wa ardhi.
Labda unaweza tueleza athari ambazo zinaweza kutokea kwa wakazi kutokana na hali hii?
Kisha tokea hilo tukio ni kwamba hiyo ardhi ya sehemu husika inakuwa ni tepetepe, kwa maana ya kwamba haiwezi tena kuhimili kubeba uzito wa majengo, kwa sababu ule udongo unakuwa umepoteza nguvu ya kushikamana. Kwa hiyo majengo au viumbe, binadamu na wanyama wakipita katika maeneo hayo wanaweza wakatitia. Ndio maana kumekuwa na athari za majengo kupata nyufa kwenye kuta, majengo mengine yana tilt, mengine yanazama. Kwa hivyo hali hiyo inaonyesha kwamba ni mazingira ambayo ni hatari kwa binadamu.
Na labda lipo jambo lolote ambalo wakazi wa eneo hilo wanaweza wakafanya kupunguza athari ambazo zinaweza tokana ama ili kujiweka wawe salama?
Tatizo ni kwamba nyumba zimejengwa zimebanana, kwa hivyo hata zile hatua ambazo zingeweza kuchukuliwa inakuwa ni vigumu kupractice, kwa sababu hapo hapo unakuta nyumba inatitia, hapo hapo zile septic chambers zimekolapsi, na ujenzi katika eneo kama hilo unakuwa ni mgumu sana, kwa sababu ile ardhi inakuwa haina uimara wa kuweza kuhimili uzito wa vitu.
Upo ushauri wote kwa sasa labda unaweza wapa wakazi wa Kunduchi ambao sasa wanaambiwa wahame, kwa kifupi tu?
Nafikiri swala la kuondoka mahali hapo ndio ufumbuzi ambao tunauona kwa sasa unaweza ukawa jambo la msingi. Kinyume cha hapo ni kuhatarisha maisha.
Naam, ni Gabriel Mbogoni akihitimisha mazungumzo baina yake na Phyllis Mwatee. Tuelekee viwanjani kwake David Nkya.
Oh yes. Naniangalia.
Macho kazi yake ni hiyo. Naam, naam, naam.
Hayana pazia. Rejea usiku wa kuamkia leo ilipigwa michezo kadhaa ya klabu bingwa barani Ulaya.
Ndio.
Manchester United ikaichapa 4-1 Istanbul Basaksehir, huku Bruno Fernandes aking'ara vilivyo katika mchezo huo kutumia magoli mawili. Rennes wakati huo ilikuwa ikitizama sana mchezo huo hapa na naona unapita pita tu kuangalia. Rennes 1, Chelsea 2, Dynamo Kiev 0, Barcelona mabaka 4, PSG 1, Leipzig 0, Borussia Dortmund 3, Club Brugge 0. Matokeo mengine tembelea ukurasa wetu wa BBC Swahili.com.
Ndio.
Wakati huo habari njema kwa mashabiki wa Liverpool ni kwamba mshambuliaji hatari Mohamed Salah atakuwepo dimbani kuvana na Atalanta katika michuano ya klabu bingwa Ulaya siku ya leo. Salah alijitenga baada ya kugundulika kuwa na maambukizi ya corona na sasa taarifa zinasema yuko fiti kurejea dimbani. Mkali nambari 1 wa Uingereza Johanna Konta ameungana tena na kocha wake wa zamani Dimitri Zavialov. Huyu ni katika tennis. Konta mwenye miaka 29 alifikia nusu fainali ya French Open na vile vile na fainali 8 za mwisho huko Wimbledon na US Open, wakati wawili hawa wakifanya kazi pamoja mwaka 2019. Ushirikiano baina yao ulimalizika mapema mwaka huu bila ya kuwekwa wazi sababu za msingi. Kwingineko, salamu za rambirambi zimeendelea kutumwa kwa familia ya mkali wa zamani wa mchezo wa raga ama rugby wa Ufaransa Christophe Dominici ambaye amefariki akiwa na umri wa miaka 48. Mmoja wa mashuhuda anasema alimuona akipanda kwenye paa la jengo ambalo halikutumika eneo la St Cloud karibu na jiji la Paris, na baadaye inasemekana alijirusha na kufariki papo hapo. Anasema huenda alikuwa na msongo wa mawazo na yes, mambo kama haya yanatokea sana.
No. Mungu atustiri.
Naam, na tumalizie na taarifa hii ya Lelisa Desisa wa Ethiopia na Peres Jepchirchir wa Kenya wametajwa kuwa miongoni mwa wafukuza upepo watano kwa tuzo ya wanariadha wa kike mwaka 2020. Shirikisho la michezo ya riadha ulimwenguni limewataja wakali hao kutoka ile orodha ya watu 10 mpaka watano ambao ni siku ya jana Jumanne, na hawa wawili wanatokea barani Afrika. Kongole kwao, kongole kwao. Wanariadha wengine watatu wa Kiafrika waliokosa orodha hiyo ni Ababel Yeshaneh wa Ethiopia pamoja na wawili wa Kenya Faith Kipyegon na Hellen Obiri. Ni haya tu kwenye michezo, lakini jamaa kaandika, usione ninajituma sana, sina cha kurithi zaidi ya jina la ukoo.
Ndio. Hey.